Right now in the studio niko naye mgeni wangu Janet Atieno ameweza kututembelea. Karibu sana mamangu.
Asante.
Karibia Mike ni kitu unatumiaga, mbona unaiogopa? Nyathini.
I use this?
Yes, you use that.
Okay.
Okay. Karibu sana kwenye kipindi. Karibu sana kwa Ilikuaje.
Asante sana. Mhm.
Ehe, Janet Atieno, kwanza ilikuwaje kwamba umepotea, umeingia mitini, safari ya mwisho umetunga wimbo ni 2017. What's not happening?
Yeah, ni kitambo kidogo lakini tuna work on it. Naitwa Janet Atieno.
Yes, unajua watu wengi wanakosea Janet Atieno na Janet Otieno.
Yeah, watu wanatu confuse sana.
Okay.
Ukiweka hata wimbo watu wakikutafuta, wanatafuta ule mwingine. Kuna tofauti, ule anaitwa Otieno, mimi naitwa Atieno. Lakini tunahudumu pamoja.
Ushawahi patiwa kazi yake kama wametafuta Otieno ama ya Otieno pia naye wametafutwa kama wanatafuta Atieno?
Ukitumia mtu link atafute Janet Atieno, unakuta kwamba Janet Otieno ndiye anakuja. So inachanganyisha watu sana.
Okay. Okay.
Mtu wengine hawajui kutofautisha.
Okay.
Hata wakati mwingine umeenda crusade, watu wanakuconfuse.
Wanakuita Otieno.
Wanasema ule ni Janet Otieno. Lazima we mwenyewe ujitofautishe useme mimi ni Janet Atieno.
Okay. Okay.
So kwa wale wamekuwa naona maybe kwa media ndio watajua, oh, huyu ni Janet Atieno.
Imeweza kuharibu kazi yako kama msanii kwa majina kukaribiana?
Somehow kuna venye tunagongana.
Okay.
Ya, kuna venye huwa tunagongana. Kwa sasa mtu akikutafuta na anapata ule mwingine.
Why don't you change your name? Inakuwa rahisi.
Sijawahi fikiria hayo, lakini I think ni kitu naweza fikiria kufanya.
Okay.
Yeah, nimeokoka kabisa.
Umeokoka na unatengeneza nyimbo za Kiinjili. Unajua siku hizi wasanii wa gospel lazima uulize hizo vitu viwili.
Mhm.
Maanake wengine ni za gospel artist na anaishi hapo, lakini kwamba hajaokoka.
Aha.
Okay. Janet Atieno, niliweza kusoma story yako kwa kweli na nikashika tama ukisema kwamba uliweza kubakwa na mtu ambaye kwa kweli uliweza kumwamini kwa maisha yako kwa karibu.
Mhm. Mm.
Ilikuwaje?
Yeah, niliweza kubakwa na mtu ambaye nilimwamini sana. Kule nyumbani ambapo natoka, tulikuwa tunaitana, yeye ni alioa aunti yangu.
Ndio.
Tunatoka mahali inaitwa Seme. So sisi tunajiita tunatoka Seme Kuyo. Yeye anatoka, huyo mama anatoka Seme Kadinga.
Okay.
So baba yangu alikuwa ameuzia baba yake shamba. So nikakuwa na challenges ya maisha nilipokuwa mtoto. Niliweza kuchukuliwa na sister ya baba yangu kabisa, ambayo tulienda kuishi na yeye nikiwa bado mdogo. Na ule auntie ambayo ndiye alikuwa the real auntie yangu, alikuwa ananitesa sana kila usiku, kila mchana. Hakuna siku ambapo sikukosa kupitia mateso kwa ile nyumba. So akawa amenichukua aende nimsaidie kazi ya nyumba, ingali bado niko mdogo, nilikuwa na miaka 8 hapo. So naenda shuleni, nikitoka shuleni nakuja nyumbani nafanya kazi za nyumba, lakini ikifika usiku na sasa nyumbani kabisa kule Migori.
Hapa sasa ni mjini Nairobi. Okay. Okay.
So ikifika jioni angenipiga tu sana, kitu kidogo ambacho umefanya anakupiga tu, anakupiga tu, na sio ile kupiga tu mtu kwa sababu kuna ile kuadhibu mtoto, hali yenye unaadhibu mtoto, but ile yake haikuwa ya kuniadhibu, ilikuwa ni kupiga, kupita, kupiga.
Kupiga kuua.
Kupiga kuua. Wakati mwingine amekupiga, umeanguka kwa moto, umechomeka pale, hauna hata venye unaweza kimbia, na atazidisha tu hapo. So nikapitia hiyo hali ambapo nikienda shuleni mwalimu angenifukuza kwa sababu nafika shuleni kama nimechelewa, so inabidi nirudi nyumbani.
Oh dear. Kulikuwa na watoto wengine wake?
Yeye alikuwa na watoto watatu. Sorry, alikuwa na watoto watatu by that time, na hao watoto walikuwa wamenipita umri.
Ndio.
So nikirudi nyumbani ile sasa mama yake ambaye ni mother in law alikuwa kila wakati ikifika wakati wa kwenda sokoni, angeenda sokoni na apitishe ujumbe, tafadhali wale wa kule kwa kina Janet, babangu alikuwa anaitwa Uyo, waweze kukuja kuchukua ule mtoto ambaye walipeana kabla hajauliwa.
Anateseka.
So every jioni ule mama angefikisha ujumbe ili ifikie wazazi wangu wakuje waweze kuniokoa.
Na wazazi wako mbona wakukujia jamani licha kupokea habari?
Wazazi wangu hawakujua yale ninayopitia pale, cause ule ni auntie, ni sister ya baba yangu.
So hakuna mtu alijua yale ninayopitia.
Yaani ni mtu wa karibu.
Kabisa kabisa. Ni dada ya babangu toka nitoke.
Yaani ni mamako mdogo.
Yeah. So badala ya ani protect hakuwa anani protect. So sababu yangu ya kupitia yale niliyopitia, kuna siku nilichoka, nikaamua sasa leo nitatoroka. Nikaamka, ilikuwa masaa 4 hivi asubuhi, nikatoroka.
Asubuhi. So una miaka mingapi? Ilifanyika kwa muda gani mateso haya?
Kitu kama miezi kama tatu kama napitia.
We, 8 years.
Yes. So hiyo siku nikasema nitatoroka. Ninapotoroka kulikuwa na wamama wako pale shambani wanalima. So wakakimbia wakasema ule mtoto wa brother yako ni kama anahepa. Punde si punde akanifuata, akanifikia, akanibembeleza turudi nyumbani. Hapo nikajua hapo ni kichapo. Tukaenda nyumbani, akapika uji na viazi tamu tukakunywa, ilikuwa saa 7. Then after kukunywa akatoa watoto wake nje.
We.
Niliona tu amefunga mlango. Alianza kunipiga.
Na watoto wake hawakuwa wanaweza kuja kusema mami wacha, kama ni watoto wakubwa kukushinda, wangeweza kukutetea,
Hawangeweza kunitetea. Mwenye alikuwa ananitetea kwa hiyo nyumba ilikuwa ni mother in law wake, ambapo alikuwa anamwambia kama mtoto wa brother yako amekushinda kuishi naye, tafadhali mrudishe, usiue mtoto wa brother yako.
mrudishe.
So that's why yule mama alikuwa kila jioni anafikisha message ndio ifikie wazazi wangu wanikujie.
Okay.
So akafunga mlango.
So akafunga mlango.
After kufunga mlango akatoa watoto, then kulikuwa na hizo kuni yenye imepangwa huko juu, nikaona tu amechomoa kuni. Akatoa akasema ulikuwa unaenda wapi? Ule mama alinipiga kipigo cha unyama.
Oh dear.
Alinipiga, alinipiga, kulikuwa na hiyo moto imewaka pale. Nguo niliyokuwa nimevaa ilichomeka kwa mwili yote, hata niko na alama kwa mwili.
My God.
Ukiangalia mwili yangu, yeah, niko na alama kwa sababu nguo ilikuwa inachomeka kwa mwili.
Nikiangalia wrist, yeah.
So nimeketi pale, amenipiga, ikabidi achukue chuma apige hapa ni aligonga ni na chuma. Sasa nimeketi tu, siwezi lia.
Oh my God.
Ikifika kesho yake sasa jioni, wametusiana sasa na ule mother in law wake, wewe unaua mtoto wa brother yako kwa nini? Si umrudishe, huyu ni mtoto mdogo, kwa nini upige mtoto hii kiasi? Then sister yake sasa, the last born kwa dada, babangu akawa wamesikia ile ujumbe. Sasa babangu naye alikuwanga ni kilema, alikuwa disabled. So akatuma ule sister yake mdogo akuje anichukue.
Nani alikuokoa? Umepigwa, unachomeka, umepigwa na chuma.
Hakuna aliyeniokoa. Nilikaa hivyo kama nimepigwa, nikafanya kazi ya nyumba that day na tukalala.
Ah.
Kesho yake asubuhi akanipatia nguo kama zimejaa ile beseni kubwa, niende kisima nifue. So nina si miaka 8 siwezi kutembea, ninasukuma besen, ninatambaa kama mtoto mdogo, naenda kisimani.
Miaka 8.
So ule mama, ule anti yangu akakutana na mimi, bahati mzuri. Alipokutana na mimi alilia, alilia machozi.
Hebu nikumbushe tena, wazazi wako walikupeana kisa
Walinipeana
kwa kakako, I mean kwa ankoli yako sasa, dada ya baba, kwa sababu gani?
kwa dada ya baba, anti yangu, ya kwamba ule mama, ule anti yangu alikuja, venye unaweza enda kwa brother yako, mwambie wacha niende na Janet niishi na yeye, awe ananisaidia, lakini aende shule.
Ndio.
Babangu nimekwambia alikuanga disabled.
Ilikuwa kilema. Okay.
So hiyo ndio sababu alikuja kunichukua aende aishi na mimi, anipeleke shuleni.
Akupeleke shuleni.
Hiyo shuleni pia alikuwa hajanipeleka. Unaenda ukirudishwa, unaenda unarudishwa.
Maanake school fees haijalipwa.
Ijalipwa na pia shuleni haufiki on time.
My goodness, kuna watu wakatili, kuna watu wakatili. Niko naye Janet Atieno leo akitusimulia story yake. Utoto wa, I mean, maisha ya utotoni yalikuwa vipi? Janet, pengine ungetuelezea, ndio umepitia matatizo, umekuwa na anti yako ambaye kwa kweli anakutesa kupita kiasi. Unasema baada ya kuchapwa umechomeka, hata huwezi kutembea, ukakutana na nani?
Dada yake mdogo ambaye alitumwa anikujie sasa.
Okay.
Sasa ule alipokuja kunichukua akakutana na mimi kama naenda kisimani kufua zile manguo. Sasa ile yeye alitatazika tu ya kwamba ni chungu kuona ule mtoto ambaye amepigwa vile, kumbe yale walikuwa wakiambiwa ilikuwa ni ukweli.
Ilikuwa ni kweli.
So tukaenda naye kisimani, akafua zile manguo, akamaliza, akaniosha, akanibeba kwenye mgongo yake. Tukarudi nyumbani. Tuliporudi nyumbani akapata ule dadake, wakagombana kabisa. Akasema nimekuja kuchukua Janet. So after then nikapelekwa kwa babangu.
Sikuwa naweza kutembea, nilikuwa nimefura kila mahali kwa mwili. And by that time nilikuwa class 3. So nikaenda class 4, class 5. Nilipofika class 6, mgongo ikaanza kuuma. Kumbe ule mama venye alikuwa ananipiga, aligonga pale kwa spinal na mti. Akagonga hapo kwa knee na ile chuma. So mguu ni kama hii ya chini iko peke yake, huku juu iko peke yake. Nikaanza tu kupatwa na tatizo ya mifupa, ambaye pale penye aligonga na mti hapo kwa spinal ilikuwa inakaa nyama inamea, ni kama growth.
Mm. Oh.
Iliniweka chini, mimi nikakuwa paralyzed kabisa. Nilikuwa nawekwa chini, mahali nitawekwa ndio nitajisaidia, mahali mamangu ataniweka hata kama mvua imenyesha, hapo ndio watanipata.
No. Mm. Oh dear.
Ikifika jioni watu wanakuja wamejaa kabisa kwa nyumba babangu, wanangoja nitakata roho saa ngapi. 'Cause I was like half dead.
Yeah.
Sikuwa niko na uzima, ambayo ilifanya nikaacha shuleni, singeendelea na masomo tena.
Mm.
So baba akahangaika kunipeleka hospitalini, kufanya anything yenye angefanya, kutafuta hata wale watu wenye wanafanya hizo, kunyorosha mtu ambaye ameumia mfupa.
Mm.
So nikaweza kutibiwa kiasi, nikasimama. So hapo ambapo niliweza sasa kusimama tena nikikaa, ndio nikakutana tena na huyu mama sasa ambaye alikuwa ni neighbor wetu. Kaniambia anataka niende na yeye sasa kule Eastern.
Mhm.
Yeye alikuwa mwalimu, bwana yake alikuwa askari.
Ai jamani, usiniambie ulienda.
Nikiimagine nimeacha shule and then nilikuwa nimechoka na kukaa pale nyumbani.
Mm.
'Cause kuna kisa ilifanyika ambao nilienda nikaambia mama sitaenda shuleni tena, lakini nitafutie kitu ingine naweza fanya. So akili yangu yote,
Hukutaka kwenda shuleni kwa nini?
ile uchungu nilikuwa nayo hiyo muda nimeacha shule, watoto, yani hiyo gap, nimeshakaa nyumbani sana, wenzangu wameenda mbele.
Mm. Yeah.
Nikamwambia baba hata kama, 'cause hata shuleni nikienda sikuwa nafanya kazi zingine.
Mm.
Mimi singelima, singeenda mtoni, singefanya anything. Nilikuwa niko tu kwa sababu ya ile pain ya mgongo.
Mm.
So nikaambia baba nipeleke mahali naweza fanya hata kama ni kazi ya kushona ama kushuka, ambayo baba alifanya kunipeleka kwa mzee fulani anifunze kushona.
Mm. Okay.
Yule mzee akawa ameona bibi.
Huyu mzee ni nani sasa?
Alikuwa mzee fulani tu kwa kijiji wetu, anaitwa Harrison.
Aha. Kazi yake ilikuwa ni gani?
Alikuwa na mahali ya kufunza watu kushona cherehani.
Okay. Okay.
So yeye aliponichukua akaniambia, mimi sikufunzi kwa sababu wewe ni mwanafunzi, wewe ni bibi wangu wa tatu.
Mhm. Aha.
Na mimi nikakataa, sasa hiyo niko na miaka 14.
Una miaka mingapi sasa hiyo? Okay.
Nikamwambia hutaniweka bibi. So mimi sitaweza kuwa bibi yako. Afadhali ungeniambia niolewe na mtoto wako, kwa sababu vijana wake walikuwa rika langu.
Mm.
Nikatoroka nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani nikaelezea baba. Baba akaniambia niachane naye. So sikubali ile kile alitaka nifanye.
Mm. Mm.
Sasa ndio hapo ndio yule anti mwingine akakuja akasema niende naye kule.
Yule anti ambaye alikuchukua mtoni kisiwani.
Sasa mwingine sasa ambaye tuko mbali tu na ukoo, sio dada ya baba wala nini, lakini ni anti, wale anti unawajua.
Okay. Ni anti. Wale anti. Okay. Eh.
So mi nikasema badala nikae hapo watu watanisumbua, oh enda uolewe nini nini, wacha tu niende tena na huyu mama.
Mm.
Kumbe sikujua tena naingia kwenye shida nyingine. Akanichukua tukaenda mahali huko Eastern. Tukienda Eastern, bwanake alikuwanga polisi.
Mhm.
Then hiyo ni 95.
Yes.
Yeye angeenda kazini kufunza, bwana yake ako job, ni askari.
Mm.
Yule mzee anatoka kazini anakuja. Siku ya kwanza alikuja akaniita kama niko jikoni. Janet alikuwa ananiita Atieno. Atieno kuja, nikakuja.
Mm.
Then venye nilikuja akaniwekea gun hapo kwa meza.
We.
Yeah. Alipoweka gun kwa meza, amekaa hapo nitoe nguo. Amekaa kwa kiti. Nivue nguo. Utatoroka wapi? Tuko kwa nyumba wawili.
Mke wake alikuwa wapi saa hiyo?
Alikuwa ameenda shuleni.
Okay.
Then akanitishia.
Mm.
So amesimama hapo, na kwa sababu uoga ile, unaishi kwa nyumba polisi, amekushikia gun, utatoa nguo whether you like it or not. After then mnang'ang'ana, amenibaka.
Oh.
Nilikimbia kwenda Kwenye bafu, nilishtukia tu alikuja akagonga ile mlango. Akaingia akaninyanyua tena. Akanirudisha tena kwa bed. Akaninajisi tena. By that time hata sikuwa naona period. But alifanya ile kitendo akamaliza, akarudi kazini. Akaniacha ninalia hapo. Hakuna mwenye ningeambia, hakuna venye ningefanya. Niko mbali na wazazi wangu, tunaishi kwa police camp. Hakuna mtu ambaye utaenda umwambie hili ndio kitu ambayo napitia kwa ile nyumba. So nikaishi na hiyo machungu.
Mbona hukumwambia mke wake aliporudi?
Singeambia yule mama kwa sababu huyu mzee angenishoot kwa hiyo nyumba.
Ulikuwa anyway, plus wewe ni mtoto mdogo at 14. Umewekwa uoga vilivyo.
Angenishoot. Na hakufanya ile kitendo kwa siku moja.
Ilikuwa ni tabia yake.
Ilikuwa ni tabia, rutini yake. Wakati wowote amejisikia kutoka kazini anakuja. Anakupata hapa analala na wewe by force. Hata usiku kama huyo mama yuko juu alikuwa na mimba ameenda OC. Atanipata nimelala hapa nifunge mdomo na anibake. Na afanye vitu zake. So naishi kwa ile nyumba na machungu, hauna mtu wa kuambia, hauna hata venye utatrace kwenu uende.
Oh dear. Iliathiri vipi maisha yako, my dear?
Iliniathiri sana.
How?
Unajua ile unateseka kwa ile nyumba ambayo inafika mahali unatamani angalau hata upate mtu hata kama ni mzee rika ya baba yako uolewe utoke ile shida. So by that age I'm 14 years, but I'm facing challenge like that. And then unaenda hapo umeingia kwa ndoa ambayo hukutaka.
Ni ndoa ulilazimishwa ama
Ndoa sikulazimishwa, lakini ile hali niliyokuwa naishi pale ilifanya nikaingia kwa ndoa kwa kutotaka.
ulikuwa unahepa? Wacha nikupatie nafasi upumzike, my dear. Pole. Janet, kwa sababu ya muda tumalizie story yako. Oh my God. Pole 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 dadangu.
It's okay.
Jipe nguvu. So ikakuwa ni tabia ya huyu mwanamume kukubaka mara kwa mara. Ulijitoa vipi? Nani alikuokoa eventually?
Mwenye alinitoa pale ni mzee ambaye aliweza kunitaka kunioa.
Alijuaje unateswa?
Alikuwa anaona kwa sababu kila asubuhi nilikuwa naenda pale kwenye damu kuchukua samaki. Asubuhi saa 11 naenda kuchukua samaki, nakuja natoa scales, naenda nauza. So huyu mzee pia bibi yake alikuwa ameaga, alikuwa amemwacha na watoto wawili.
Okay.
So every time angekuja pale kwa damu, anakusaidia, ananisindikisha, ndiye akaniambia anataka kunioa.
Ukiwa na umri gani sasa hiyo?
Nilikuwa 14 years and yeye alikuwa 35 years.
Okay. We.
Alikuwa mkubwa. So mtu akikwambia at the age of 15 years anataka kuoa and then haujui hata kukaa kwa ndoa mtu anakaa aje.
Ni nini?
We ni mtoto, yani uko tu hapo. So nikamwambia asiambie yule mama kwa saa hiyo, kwa nilikuwa nimepatia yule mama heshima mingi sana.
Yule anti. Lakini anti naye alikuwa juu kwamba bwanake anakufanyia ukatili.
Yule auntie alikuwa ajui, na yeye pia alikuwa ananitesa sana. Yule mama angenimwagia chakula kwa sink na kula na uchafu. Sasa singeenda kukimbia kutafuta msaada kwake kwa sababu yeye pia hakuwa anani, alikuwa na hakuniona kama mtu.
Hakukupenda.
Unaona? Asubuhi unaamka unakunywa uji ambayo haina sukari na ndizi. Yeye anakunywa chai na keki ama mkate. So yeye pia kuna venye tu alikuwa ananitesa. Angekuwa ananipenda ama ananijali ningeenda nimwambie. Lakini ningeenda kumwambia vipi?
Kweli.
Ambapo babake alipokufa ndio nikapata breakthrough. Tunaenda ushago mazishi ya ule mzee.
Okay.
Alafu ikakuwa sasa yule mzee ambaye alikuwa ananiona kwa damu kila saa kuenda kuchukua samaki. Tumeagana naye kama nataka kunichukua akuje kwetu ushago kwa wazazi wangu. Ambaye alifanya hivyo akakuja. Sasa huyu ndio naweza sema aliniokoa kwa ile mateso.
Okay.
Sijui kama sio yeye nini inge happen.
So ulikubali kuolewa?
Ilibidi nikubali kuolewa.
Okay. Wazazi wako waliruhusu uolewe na huo umri?
Nikakubali kuolewa. Wazazi wangu waliruhusu. Waliniruhusu.
Why?
I don't know. Kwa walipoenda kuambiwa Janet amepata mchumba, wazazi wangu hawakupinga. Wakanipeana, nikaolewa.
Mamako alikuwa hai?
Mamangu by that time bado wazazi wangu wote, hakuna mtu alikuwa amekufa kwetu, walikuwa wote wako hai.
Mamako akupinga, jamani mtoto wangu ameteseka, ama mama tayari ulikuwa hujamwambia ajui ni kitu gani unapitia?
Mama hakuwa anajua yale niliyokuwa napitia. Walikuja kujua baadaye kama nishaolewa.
Okay. So, wow, umeenda, umeolewa, umeingia kwenye ndoa.
Nimeingia kwenye ndoa, mtoto mdogo miaka 15.
Mtoto mdogo miaka 15.
Nikakaa kwa ndoa miezi 3 nikapata mimba. Nikazaa mtoto wangu first born na 16 years.
Okay.
So nikizaa mtoto nikiwa 16 years, niko na mtoto 8, 7, 18 years nikapata mtoto wa pili. Then hapo ndio sasa watu wa kwetu pia wakaanza kukufa one by one.
Kwa nini?
Babangu aligonjeka tu, mimi sikujua babangu amekuwa mgonjwa. Lakini nilipata habari ya kwamba baba amekufa. Then nikifikiria kwa mochari, babangu alikufa miezi 3 iliyopita, ndio naambiwa. Sikuona mwili ya babangu, nikienda ushago nakuta kaburi ndio iko pale.
Okay.
Tukaenda nyumbani. Sasa unashindwa hata uanzie wapi. What happened? Nini ilifanyika? Kabla haijafika another mwaka ingine ijaisha, ndugu yangu ambaye alikuwa mkubwa, tunaambiwa kichwa yake imeruka, amekuwa mwenda wazimu.
Ah?
Huyo pia hakukaa. Hiyo that year, after one year babangu kufa, akagongwa na gari akakufa on the spot.
Mikosi.
Tukazika. Huyo pia sikuona mwili yake. Ninaambiwa after 3 months. Baadaye nikaenda ushago, nikaenda kusimama kwenye kaburi lake. Hiyo mwaka inayofuata, sister yangu mwenye ananifuata akafa. Huyo pia sikuona, hata siwezi nikakwambia dadangu alizikwa wapi. Walikuwa wanakufa tu hivyo one by one. Sister yangu after sister yangu kufa, mama yangu akagonjeka. Mama kugonjeka akafa. Tukaenda nyumbani tukamzika. After mamangu kukufa tukamzika. Sister yangu ambaye ananifuata ya pili ameenda kwa sister ya mama yangu. Ikifika jioni ametoka kama ameenda sokoni. Venye alienda aliendanga mpaka leo. Hajawahi rudi. Hajulikani yuko wapi, whether ako hai ama alikufa, nobody knows. Tukabaki sasa mimi, my younger sister na brother yangu. So ile ilikuwa uchungu sana. Brother yangu ule alikuwa amebaki kwa boma, ambaye ndiye alikuwa sasa ameshikilia shamba la baba yangu. Brother ya baba yangu wakakuja na watu wakakatakata brother yangu into pieces.
No.
Huyu naongelelea ndugu ya baba, mama moja baba moja, kwa sababu ya shamba.
My God.
Wakakatakata brother yangu. Mimi naambiwa brother yangu David ameolewa. Natoka na sister yangu mdogo ule tunaenda ushago. Kufika kule wamesema tusizike ile mwili pale kwa boma. So unashindwa hii mwili utapeleka wapi? Inabidi mimi niko peke yangu, hakuna mtu ameniescort. Niko tu na ule sister mdogo.
Mume wako yuko wapi sasa hiyo?
Yeye alikuwa kule kwenye anafanya kazi, yeye hakuni escort. Tulienda tu mimi na dadangu, mizigo ni yetu wawili. Nikaenda kotini nikaomba mwili nipewe. Ninapoenda kwetu kwa shamba la baba yangu, wameangusha nyumba ya baba, wameangusha chini nyumba ya ndugu yangu, hakuna mahali unaingia na mwili. Nilipofika mochari, napewa pieces ya body.
My God.
I collected pieces of my brother's body. Kichwa iko pale, mkono iko pale, unaokotewa ukiwekewa kwa sanduku.
Haki ilitendeka?
Hakuna haki. Hakuna haki ilitendewa. To make the matter worse, nimeenda kuokota mwili pieces niweke kwa sanduku niende nizike. Kufika pale wanakungoja kwenye geti.
So ulifanya nini? Mlizika mwili wapi?
Tulizika hapo juu kotini, tulipewa security na tukapewa polisi tuende tuzike body.
Okay. Muzike mwili.
Sasa tukazika mwili.
Okay. Okay.
Nikatoka nikarudi nyumbani.
Okay.
Yeah.
Nikuulize tu kwa sababu ya muda, bado uko na mume wako ule wa kwanza alikuoa ukiwa na umri wa miaka 15?
Ndoa ilikuwa na tatizo kiasi, ambapo tulikaa.
Okay. Tatizo kubwa lilikuwa ni lipi?
Tatizo kubwa, unajua pale umeolewa uko mdogo, lakini haupati zile right. Pale niliolewa nikiwa mdogo, lakini sikupata ile bawa ya kunificha. Pale pia nilikuwa napitia changamoto mingi sana, ambayo ilifanya mimi ikafika nimetoka kwa ndoa.
Okay.
Nikaanza tena.
Changamoto gani?
Changamoto zilikuwa mingi, uko pale hauna baba, hauna mama, lakini unakuwa mistreated. Ilikuwa ni kama domestic violence.
Alikuwa anakupiga?
Si kunipiga, afadhali hata ule anakupiga, but mtu anafanya vitu zake nje. Changamoto mingi, hata magonjwa iko ndani.
Okay.
So
Alikuambukiza magonjwa gani?
hiyo sijui kama nitaongelelea.
Okay. Okay. Fair enough. So ulishindwa ukatoka?
Kashindwa nikatoka, kaenda kaanza mahali ingine.
Okay. Okay. Ukaolewa upya? Okay.
Ambapo hiyo pia walifight, haiku work out.
Nani walifight?
The family ya
Mume wako. Okay.
wa ule mume ambaye nilienda.
Mlipata naye watoto?
Nilipata watoto.
Wangapi?
Nilipata mtoto moja.
Okay.
Yeah, huyu watatu.
Okay. Okay.
So after then life ikakuwa hivyo.
Okay.
Unataka kumove on with your life, you try another one, don't work, and then you are just there.
Okay.
Yeah.
So currently, how many kids do you have?
I have 5 kids.
Okay.
Yeah.
Different fathers ama?
Yes.
Okay.
Yeah.
Are you married now?
I can't say that I'm married because I can't lie to myself I'm married.
Okay.
I am not.
Why?
Tulidepart kitambo na ule mzee wa kwanza.
Okay.
Alafu hizo zingine ambazo nimekuwa nazo hazijawaka.
Ni kujaribu lakini inashindikana.
Inashindikana.
Okay.
Yes.
Okay. Kuna mwanamke anakusikiliza anapitia kitu ambacho umeweza kupitia. Janet, nimeona kwamba ni vitu ulitendewa kitambo sana lakini bado umejawa uchungu, bado unalia. Umeshawahi kwenda kwa mshauri pengine ukapata ushauri?
Sijawahi. Sijawahi.
Why?
Sijawahi kwa sababu unakuwa na ile tatizo and then unakosa mzazi ambaye ako karibu na wewe wa kushare your problem with. And there is other people you can share your problem with, but utaikuta kwingine. So wewe uko tu pale, hauna mtu ambaye labda utakimbia kwake umweleze shida yake ili upate, cause mimi ile ninahitaji ni ile kupata ile kupona kidonda nilio nayo. Yes, na nipate hiyo msaada. Msaada wangu yani ni gani? Nabaki tu mimi na watoto wangu na Mungu.
We, zito. Kuna mama anapitia kitu ambacho umepitia kwamba amekuwa na utoto ambao kwa kweli imekuwa na changamoto kubwa. Inasikitisha, you lose your family members. Okay, unakuwa na ndoa mbaya zaidi na tayari una watoto wako wa kulea. Unaweza kumpatia ushauri gani?
Ile ushauri naweza pea mama ambaye ananisikiza. Wamama kumbe wanapitia changamoto mingi sana nje, lakini wengine wamenyamaza nayo, ambayo inafika mtu unasikia alikufa na depression. Cause unapokaa pale na uko na ile shida na unapitia hiyo changamoto na huna mtu wa kuambia, depression itakuua kwa nyumba. So it is good at least kama wewe unapitia ile changamoto and you have somebody you can share with. Please, kama mtu amekuja ameshare na wewe problem, wacha kukimbia kwenda kuambia wengine. Tafuta venye unasaidia mtu kumwombea na kumsaidia apate afueni, cause hakuna haja akuje kwako alafu tena wewe unaenda unaambia mwingine. Lakini pia kwa wale ambaye wana maybe mtu anapitia hiyo, mi siwezi advise mtu kwa sahi. This desperation ni mbaya, ina lead watu kuingia penye hawangefaa kuingia.
Kitu ambacho unajuta?
Ya unarudi unajuta, kwa sababu sasa mimi kile najuta, foundation yangu ya ndoa haikuwa mzuri, and that's why I'm facing hii challenge yote.
Kwa wazazi pengine wana tabia ya oh, sleep over, watoto sijui wanakwenda wapi kwenda kulala wapi, ama sijui mtoto wako anachukuliwa na mtu wa familia. Unaweza kutoa ushauri gani?
Mimi naweza ambia kama wewe ni mzazi na Mungu amekupatia mikono yako na Mungu amekupatia uzima, tafadhali wacha kupeana watoto wako kwa hao marelative, kwa sababu unapopeana mtoto wako kwa ule mwingine, iwe sister yako, iwe ndugu yako, iwe nani, maybe aende kutembea tu na kurudi, lakini sio ule ati unasikia mtu anasema unajua fulani alimaliza form 4, nichukulie huyu aende, anakuchukulia anaenda kuishi naye, wewe ukifanya kazi gani? Wacha kupeana mtoto wako kwa sababu haujui kule ile nyumba wanafeed nini mtoto. Mimi siwezi shauri mtu kupeana mtoto wake hata kwa relative unless ameenda tu kuvisit Na arudi. And that's why mimi naishi tu na watoto wangu. Siwezi, niko na watoto wa kike watatu.
Una watoto wa kike? Ukiwalea, unawalea vipi? Unawalea na uoga? How is it kukuza watoto wa kike? Manake umepitia magumu.
Nawalea na out of experience yale niliyopitia, kwa sababu najua akielekea hapa atahangaika. Niko ile strict kwa watoto ili wasipitie yale mambo ambayo mimi nilipitia.